Sasa nikwambie kitu rafiki yangu. Hiyo hela yako ikiisha, mimi hela ninayo. Eti tukatoa 100,000 tukodi gari, mtu ashakufa. Unashindwa kumweka mtu begani na mpeleka mtu alipo.
Wewe sio kwamba kitu kimoja wewe.
Kunywa bia hela ya
Fanya hivi wewe, aliyekufa kafa bwana, nini achana nayo
Oh, kupo na akili. Wewe utafika mbali wewe.
Kwa sababu picha ilivyo tu, wewe ukifa riziki zako zimefungwa.
Zimefungwa. Unataka sisi eti 100,000 nisikia.
Hamna kitu. Achana wewe. Wewe kula bia bwana hapa kitu gani mwanangu?
Maliza hela yako nianze kutumia hela ya gari maiti.
Alafu ukimaliza kula bia unakupeleka na bonge la demu kwa mtaa pili hapo.
Kwanza akae hata wiki na anakufaje siku ya starehe? Anakufa weekend. Una akili.
Eti.
Unakufa weekend.
Eti.
Yaani shedafa pamefunguliwa unakufa weekend.
Cheers bwana, gonga bia.
Sawa sawa sawa. Oh, Mungu nipe marafiki kama 10 tu mimi hapo, mimi sipiti siku bila kuelewa bubu.
Oh, mwanangu sana nakupenda.
Yule si MBEMBE yule. Na amelewa. Yuko baa sasa hivi. Sikatumwa gari la kubebea maiti tupeleke monchwali, hadi sasa hivi yuko baa. Ah. Na watu wanamsubiria yeye. Hii sio sawa. Da. Hii sio sawa.
Hapatikaniki tena? Huyo mume wako hapatikaniki tena?
Hapatikani.
Hapatikaniki vipi wakati nimeshampa hela akalete gari tuchukue mwili tupeleke hospitali? Muda wote umepita huu. Sasa yeye hapatikaniki na gari hatulioni. Hivi huyu mume wako mbona hapoi?
Labda uongee naye na wewe, maana mimi nimeshaongea mpaka nimechoka.
Yaani hapa sio swala tena la maneno maneno kuzungumza naye. Hapa swala vitendo, alete gari ama yeye haja alete pesa tupeleke mwili hospitali.
Shemeji, kwema?
Kwema.
Mjomba, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo. Poleni na msiba bwana.
Tumepoa hatujapoa? Yaani unajua unaweza ukapanga vitu na mtu alafu mtu anakwenda tofauti. Hivi hujamuona huyu mwenzi huyu?
Nani?
Huyu nani huyu mume wake huyu MBEMBE huyu?
Nimekutana naye.
Haya, umeona naye wapi? Gari anakuja nayo?
Ah. Yaani inaniliza hii mjomba. Yaani msiba huu afu anafanya vitu vya ajabu kweli.
Sasa zungumza, anafanyaje? Yaani unajua inataka yaani useme, yaani
Mimi nimeonana naye katika pita pita zangu, tumbo lilikuwa halina kitu. Nikasema niingie Shedafa ninywe hata soda ili niweze kuja msibani. Nimemkuta pale Shedafa amekunywa pombe, yuko chakali.
analewea hela ya msiba.
Sasa sijui ndo hapo hela hiyo ya msiba.
Mme wako anafanya mambo ya kifezuri kwenye msiba, anachukua hela ya msiba anakwenda kule. Ili sila kuliacha papo. Lazima twende mpaka hapo tulipo nijue ana kiasi gani kilichopo na yeye mwenyewe tujue namna gani ya kushughulika naye. Twende huko Shedafa. Hebu nipeleke mara moja.
Sawa.
Twende nipeleke huko.
Oyo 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 majirani.
Oya Nsela, mbona unaleta hizo babu? Nimekutoa mbali unajua Nsela.
Wewe nsela vipi wewe?
Unazingua Nsela.
Wewe shida.
Tunapoenda mimi sipajui, alafu unanipigia kelele. Alafu usilete mambo yako hayo babu.
Basi. Basi.
Mimi naye kanituma tu hapa.
Basi.
We vipi Msela?
Sikiza basi mwanangu, sikia.
Acha kelele basi.
Wewe unakuwa unataka kunywa.
Acha kelele basi.
Ungesema kwenye bar tungekuagizia hata mbili. Wewe unakaa kisani chako.
Njoo vile unapiga kelele kama na mke vile.
Oyo oyo oyo.
Wapi? Tulia basi Msela, tulia mwanangu. Njoo vile naenda mbali, tulia Msela.
Wewe nsela. Tena zako.
Bwana hapo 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 kijana, hapo hapo kijana.
Mtu bia. Kama umekuja bar huna hela, kaa pembeni. Sinunui mtu bia. Oya, usiwasikize sana wewe.
Subiri subiri bwana kijana.
Mimi na maadui wengi babu.
Sikilizeni niwaambie kitu. Huyu bwana alikuwa bakwe.
Oh.
Njoo vile kanywa mpaka kalewa, yani hawezi hata kutembea.
Ndio vile meneja akaniambia mimi nichukue huyu, nichukue toroli nimpeleke kwake. Sijui kwake, sijui kwao. Ndio vile nimempeleka yani. Ila kwa kuwa nimewakuta sio baya. Ndio vile nawaachia mzigo huu.
Nganyi huyu mimi ni kijana wangu.
Na mimi huyu ni mume wangu.
Oh, unanijua mimi.
Alafu cha kuumiza kichwa kabisa, kapewa pesa ya msiba akalete gari ili chukuliwe mwili pale upelekwe mochwari hospitali.
Alafu wewe msione mimi sio mjinga. Mimi mwenzenu akili ninazo. Yaani nikatoa 150,000 tumpe jitu gari lake limchukue mtu kumpeleka hapo. Wakati mtu mwepesi mwingine achape gari nampeleka hapo.
Unasemaje?
Mimi nauli naambia mwenyewe.
Ngoja kwanza.
Mzee sikiliza mzee.
Ngoja ngoja ngoja.
Mzee tulia mzee.
Ngoja ngoja.
Mzee tulia.
Ngoja ngoja.
Mzee. Basi mzee vipi
Wizi!
Anko,
Wizi, wizi, wizi.
mzee tulia basi.
basi muache.
Wizi.
Mzee subiri kwanza nikwambie mzee.
Hana shilingi 10, 150,000 yote kainywea.
Haya, pesa 150,000 hivi wewe jamani. Eti mimi mpe 150,000 mtu wa gari wakati mtu wa pesa kumeweka vigari. Vitu vingine tunarahisisha huku.
Mzee.
Sasa mimi ninachoona turudi nyumbani tukafanye mpango kwanza, mwili ule tupate hela, gari kwanza iende mochwari hospitali. Alafu mimi na wewe, mimi nitadili na wewe ili alijaisha.
Mzee.
Ili alijaisha hili.
Mzee.
Alafu nimekustiri wewe mzee.
Mzee mzee.
Wewe tumbo lako jamani, wewe alafu nikwambie.
Bibi mkubwa sikiliza nikwambie kitu. Ndio vile nimetoka mbali unajua. Ili toroli la kule ofisini kazini kwangu. Kwa huruma tu nzuri tu kwa heshima yani. Na kukabidhi huyu. Ndio vile sijui nikusaidie tumpeleke na kukabidhi toroli nitakuja kufuata mwenyewe. Umeelewa hiyo? You understand? Alafu mzee usilela nani wewe.
Wewe.
Wewe mtu mzima pombe mpaka zinakunaniu.
Ah, mwanangu ungekuwa hutaki kunileta mwanzo ungesema babu.
Acha ukumbavu mkubwa wewe. Kelele. Ndio vile nyamaza basi. Bi mkubwa baridi.
Naamini wendo wangu lobarikiwa na Mungu, siwezi kuacha taiweje, siwezi kuacha taiweje.
Vai. Wewe nani wewe? Wewe Makonde.
Amini wendo wangu lobarikiwa na Mungu, siwezi kuacha taiweje, siwezi kuacha taiweje. Imeandikwa simwachi mume mamke ujana wako, Mr. Kivunje ilo agano na umajino kwa jino, ona nabaki najiliwaza kwa misemo kwamba Mungu azikupa jambo silolweza, la nahisi kushindwa, nabaki najiliwaza kwa misemo kwamba Mungu azikupa jambo silolweza, ila nahisi kushindwa. Kwake nimezama, mezama mi kwake nimezama, nani aniokoe?
Una midemu na minyama wajue mwenyewe. Una mdemu una minyama ato. Oh. Una mdemu una minyama wajue mwenyewe. Hiyo ni ngumu, hiyo ni ngumu, waone tumeikataa. Oh.
Shikamoo mdogo.
Marahaba mwanangu. Mbona nyumbani kuna msiba na huyu amelewa kama hivi?
Ah, wewe. Wewe sikiza wewe. Acha shobo na maisha ya watu. Alafu wewe mama vipi mama kama shobo? Haya, tumefiwa, sisi ndo tumemuua. Haya, sisi ndo tumemwambia afe. Wewe mtu amejiamulia anataka kuondoka. Wewe shobo shobo zinakuhusu nini? Wewe mama unanitaka eh? Nakuona tu najikuta susha na mimi samboi. Watu vizuri vinagharamikiwa, mimi natunzwa mbwa wewe. Sikiza kwa makini. Wewe piskali ya zamani, mimi nikupeleka wapi wewe? Wewe ushasumbua kwa wenzio, huyo ndo kunionya mimi kijana, au sio? Hebu niteme, nikaushie, nipumzishe bibi, nitakushamba mbwa wewe vipi? Mpaka tuimbie taarabu ndo mtuelewe.
Nisamee mimi mama mdogo. Nisamee sana mama yangu. Acha nimpeleke akapumzike.
Ah, wewe dereva yangu, twende twende twende. Ukitaka ku overtake unashike brake. Kona mbaya mke wangu. Uende kwenye gia ngapi? Uko kwenye gia ngapi?
Siwezi kuacha
Mke wangu, ukitaka ku overtake hakikisha unashika breki.
Amini wendo wangu lobarikiwa na Mungu, siwezi kuacha taiweje, siwezi kuacha taiweje. Imeandikwa simwachi mume mamke ujana wako, Mr. Kivunja ilo agano na umajino kwa jino, ona nabaki najiliwaza kwa misemo kwamba Mungu azikupa jambo silolweza, la nahisi kushindwa, nabaki najiliwaza kwa misemo kwamba Mungu azikupa jambo silolweza, ila nahisi kushindwa. Kwake nimezama, mezama mi kwake nimezama, nani aniokoe? Ah, nimezama, nimekwama, nimezama na bado nampenda sana, licha yote anayofanya.